Nakushukuru kwa kuweza kunitafuta ili niweze nikatoa mchango wangu ili Watanzania naye waelewe kinachoendelea ni nini. Kitu kikubwa kwanza nataka Watanzania hasa Waislamu waelewe, hii sio vita kati ya Sunni na Shia ambayo watu wengine wanataka kuifanya iwe kama ni kumuunga mkono wale ambayo wanaona kwamba ni Mashia wanaungwa mkono. Hii sio vita kati ya Shia na Masuni. Hii ni vita ya Waislamu na wakina Trump na wakina Netanyahu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kitu kimoja ili tuweze tuka ondokana kwa mara moja na mara ya mwisho uonevu unaofanywa na Marekani. Marekani hafanyi uonevu kwa ajili ya Iran peke yake. Juzi juzi tulimwona kwamba ameenda akamchukua rais wa Venezuela, akafanya nyingine, akaenda kule wapi Cuba, amewafungia, hawana mafuta, hawana maji, hawana umeme. Sasa hatuwezi tukaacha tu mtu mmoja anaweza akafanya anavyotaka. Kabla hiyo, kabla miezi mitatu alienda akasema kule Ulaya kwamba anataka kuchukua kisiwa cha Greenland. Sasa ukimwacha basi itakuwa unampa ruhusa afanye anavyotaka.
Sawa, labda tuanzie hapa kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa. Umeanza vizuri sana kwamba hii ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ya Marekani. Tuanzie kwa Iran. Hasa kuna nini Iran mpaka Marekani analeta mizozo hii?
Nataka kwanza nimalizie kwa kusema kwamba kama ingekuwa ni vita kati ya Masuni na Shia, basi Iran anawasaidia Palestina ambaye asilimia 99 ni Masuni, anawasaidia Yemen ambaye asilimia 99 ni Wasuni, anawasaidia Syria ambaye asilimia 70 ilikuwa ni Sunni. Kwa hiyo yeye hawatetei watu kwa kutafuta dini. Unaona, anatafuta watu wanayoonewa, basi uko mstari wa mbele kuja kujitolea ili waweze haki ipatikane. Afrika Kusini vile vile hapa kabla ya kupata uhuru alikuwa anawasaidia. Wakati Afrika Kusini kila mtu anajua labda Waislamu ni asilimia 20, Mashia labda ni asilimia 1 tu, lakini panapotokea uonevu basi kila mtu, mimi na wewe, wanatakiwa wasimame na kumsaidia yule mtu ambayo anaonewa. Sasa tukirudi upande wako Iran, Iran ina nini? Kwanza Iran ina msimamo, ukiacha na mafuta ambayo anayo na kila kitu, lakini ana msimamo. Hawezi akakubali mtu mwingine aonewe, na kama hakubali mtu mwingine aonewe, hawezi akakubali na yeye mwenyewe aonewe. Sasa ulimwengu wa leo kila mtu anataka akisema Mwamerikani au nchi zenye dola, basi kila mtu akubali alichosema ni sawa. Mashia hawawezi kukubali kitu cha ujinga ili ifanywa kwa ajili wewe una pesa basi uabudiwe. Hakuna kitu cha mtu mwenye nguvu ni yule ambaye anajua kwamba anaweza kupiga lakini anafuata haki. Mkono. Hii sio vita kati ya Shia na Masuni. Hii ni vita ya Waislamu na wakina Trump na wakina Netanyahu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kitu kimoja ili tuweze tuka ondokana kwa mara moja na mara ya mwisho uonevu unaofanywa na Marekani. Marekani hafanyi uonevu kwa ajili ya Iran peke yake. Juzi juzi tulimwona kwamba ameenda akamchukua rais wa Venezuela, akafanya nyingine, akaenda kule wapi Cuba, amewafungia, hawana mafuta, hawana maji, hawana umeme. Sasa hatuwezi tukaacha tu mtu mmoja anaweza akafanya anavyotaka. Kabla hiyo, kabla miezi mitatu alienda akasema kule Ulaya kwamba anataka kuchukua kisiwa cha Greenland.
Sasa ukimwacha basi itakuwa unampa ruhusa afanye anavyotaka.
Sawa, labda tuanzie hapa kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa. Umeanza vizuri sana kwamba hiki ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ya Marekani. Tuanzie kwa Iran. Hasa kuna nini Iran mpaka Marekani analeta mizozo hii?
Nataka kwanza nimalizie kwa kusema kwamba kama ingekuwa ni vita kati ya Masuni na Shia, basi Iran anawasaidia Palestina ambaye 99% ni Masuni, anawasaidia Yemen ambaye 99% ni Wasuni, anawasaidia Syria ambaye 70% ilikuwa ni Sunni. Kwa hiyo yeye hawatetei watu kwa kutafuta dini. Unaona, anatafuta watu wanayoonewa, basi yuko mstari wa mbele kuja kujitolea ili waweze haki ipatikane. Afrika Kusini vile vile hapa kabla ya kupata uhuru alikuwa anawasaidia. Wakati Afrika Kusini kila mtu anajua labda Waislamu ni 20%, Mashia labda ni 1% tu, lakini panapotokea uonevu basi kila mtu, mimi na wewe, wanatakiwa wasimame na kumsaidia yule mtu ambayo anaonewa. Sasa tukirudi upande wako Iran, Iran ina nini? Kwanza Iran ina msimamo, ukiacha na mafuta ambayo anayo na kila kitu, lakini ana msimamo. Hawezi akakubali mtu mwingine aonewe, na kama hakubali mtu mwingine aonewe, hawezi akakubali na yeye mwenyewe aonewe. Sasa ulimwengu wa leo kila mtu anataka akisema Mwamerikani au nchi zenye dola, basi kila mtu akubali alichosema ni sawa. Mashia hawawezi kukubali kitu cha ujinga ili ifanywa kwa ajili wewe una pesa basi uabudiwe. Hakuna kitu cha mtu mwenye nguvu ni yule ambaye anajua kwamba anaweza kupiga lakini anafuata haki, na wakina Trump na wakina Netanyahu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kitu kimoja ili tuweze tuka ondokana kwa mara moja na mara ya mwisho uonevu unaofanywa na Marekani. Marekani hafanyi uonevu kwa ajili ya Iran peke yake. Juzi juzi tulimwona kwamba ameenda akamchukua rais wa Venezuela, akafanya nyingine, akaenda kule wapi Cuba, amewafungia, hawana mafuta, hawana maji, hawana umeme. Sasa hatuwezi tukaacha tu mtu mmoja anaweza akafanya anavyotaka. Kabla hiyo, kabla miezi mitatu alienda akasema kule Ulaya kwamba anataka kuchukua kisiwa cha Greenland. Sasa ukimwacha basi itakuwa unampa ruhusa afanye anavyotaka.
Sawa, labda tuanzie hapa kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa. Umeanza vizuri sana kwamba hiki ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ya Marekani. Tuanzie kwa Iran. Hasa kuna nini Iran mpaka Marekani analeta mizozo hii?
Nataka kwanza nimalizie kwa kusema kwamba kama ingekuwa ni vita kati ya Masuni na Shia, basi Iran anawasaidia Palestina ambaye 99% ni Masuni, anawasaidia Yemen ambaye 99% ni Wasuni, anawasaidia Syria ambaye 70% ilikuwa ni Sunni. Kwa hiyo yeye hawatetei watu kwa kutafuta dini. Unaona, anatafuta watu wanayoonewa, basi yuko mstari wa mbele kuja kujitolea ili waweze haki ipatikane. Afrika Kusini vile vile hapa kabla ya kupata uhuru alikuwa anawasaidia. Wakati Afrika Kusini kila mtu anajua labda Waislamu ni 20%, Mashia labda ni 1% tu, lakini panapotokea uonevu basi kila mtu, mimi na wewe, wanatakiwa wasimame na kumsaidia yule mtu ambayo anaonewa. Sasa tukirudi upande wako Iran, Iran ina nini? Kwanza Iran ina msimamo, ukiacha na mafuta ambayo anayo na kila kitu, lakini ana msimamo. Hawezi akakubali mtu mwingine aonewe, Na kama hakubali mtu mwingine aonewe, hawezi akakubali na yeye mwenyewe aonewe. Sasa ulimwengu wa leo kila mtu anataka akisema Mwamerikani au nchi zenye dola, basi kila mtu akubali alichosema yeye ni sawa. Mashia hawawezi kukubali kitu cha ujinga ili ifanywa kwa ajili wewe una pesa basi uabudiwe. Hakuna kitu cha mtu mwenye nguvu ni yule ambaye anajua kwamba anaweza kupiga lakini anafuata haki.